Nataka niamke asubuhi mapema ili nianze kufuatilia giza nione linaelekea wapi, alafu nitakuja kuambia niwe mwanasayansi wa kwanza kujua giza linaelekea wapi. Usikute ndani ya korodani kuna dhahabu, ila ndo maana wanaume tunaambiwa tutakufa kwa sababu hatutumii maarifa. Nilisema yeye ni wa kwangu, sikusema mimi ni wa kwako. Sasa kwa nini nimeenda kumuuliza? Hiyo siku ya mwisho tukishapewa mabawa lazima nifike Ulaya hadi Bujumbura. Pesa sijawahi kukosa, inategemeana we ni nani kwangu. Mbona naume kaolewa? Mbona mnaolewa bado wadogo au ni njaa ndo zinawaponza? Eh, unataka vipendeshe. Dada vimbamba, Mungu avisaidie. Kuna kimoja kimeko chupi kaanguka, nikasema mtume chupi nyingi inaanguka.
Da, mzee wangu. Naona unapata kitu kidogo basi na mimi nichukue vya bukujelo hapo.
No, wewe mtoto wa kiume jishikilie, nenda kwa Bidija akakupe kitu.
Dada, hebu nipimie vya 2000 basi hapo.
2000 eh?
Yeah.
Ila tomato imeisha mzee. Namba hiyo hela yako nikanunue tomato. Tomato imeisha.
Sasa niangalie. Eh? Kijana, naomba basi unilipie chips, si unajua sisi wazee. Hela kidogo.